Alhalan wasalan wapenzi watazamaji, na karibu kwenye makala ya watoto matajiri duniani. Usibonyeze kidude, hapa ndipo eh. Unapozungumzia basi utajiri, unazungumzia mali nyingi na pesa. Kuna watoto waliounda utajiri kwa bidii zao, ilhali kuna wale waliopata utajiri kutoka kwa wazazi wao. Wacha basi nichukue fursa hii kuwataja watoto matajiri wa kwanza 10 duniani. Anafahamika kama Rico Rodriguez. Ana mali ya jumla ya thamani dola milioni 12 ambayo ni sawa na bilioni 1.3. Rico ameorodheshwa miongoni mwa nambari 10 ya watoto matajiri zaidi duniani. Kando na wengine, huyu hakuzaliwa kwa utajiri kama wengine, ila ni jitihada zake za mchwa. Alianza kazi yake kama mwigizaji alipokuwa mvulana mdogo. Nambari 9, Melinda Gates na Phoebe Adele Gates. Hawa wanafahamika kama Melinda Gates na Phoebe Adele ambao ni wana wa tajiri nambari 2 duniani, Bill Gates. Wanamiliki utajiri wa dola milioni 20 au kipenda shilingi bilioni 2 ya hapa nchini. Wanaorodheshwa nambari 9 ulimwenguni. Nick D'Aloisio anafahamika kama Nick D'Aloisio, ana utajiri wa dola milioni 30 sawa na bilioni 3 ya Kenya. Pia ni meneja wa bidhaa ya Yahoo. Nick ni milionea aliyejitengenezea kutoka huko Uingereza. Utajiri wake unatokana na ustadi wake wa kupanga programu za kompyuta na kampuni aliyoanzisha akiwa na umri wa miaka 15 tu, akiwa gwiji wa teknolojia. Nick alivumbua Summly, programu ya iOS ambayo baadaye iliuzwa kwa takribani dola milioni 30 kwa kampuni kubwa ya teknolojia ya Yahoo. Knox Jolie Pitt na Vivienne Jolie Pitt. Knox Jolie Pitt na Vivienne Jolie Pitt wanaorodheshwa nambari 6. Utajiri wa mapacha hao ulianza kuingia tangu mapema walipozaliwa. Picha yao ya kwanza iliuzwa kwa dola milioni 1 na kuifanya kuwa picha ya gharama kubwa zaidi ya watoto iliyouzwa hadi sasa. Mbali na utajiri wao, utajiri wao mwingi unatokana na bidii ya wazazi wao. Urithi wao wa baadaye unakadiriwa kuwa dola milioni 200, shilingi bilioni 21 ya Kenya. Kwa hivyo inaonekana kama hawatawahi lazimika kuwa na wasiwasi juu ya shida za pesa katika siku zijazo. Stormi Webster anaorodheshwa nambari 5 ulimwenguni na ni binti wa mwanamitindo wa Marekani, mwigizaji na mjasiriamali Kylie Jenner na Travis Scott. Stormi alikuja kujulikana hata kabla ya kuzaliwa. Hivi majuzi amepata umaarufu zaidi kuwapita mama na baba yake. Ana utajiri wa dola milioni 726, shilingi bilioni 72 ya Kenya kufikia mwaka 2021. Suri Cruise yuko kwenye ligi ya watoto matajiri zaidi ulimwenguni kwa hisani ya wazazi wake matajiri, Tom Cruise ambaye ni mwigizaji na Katie Holmes ambaye ni mkewe. Kama watoto wengine matajiri zaidi, utajiri wake mwingi ni zao la urithi mara tu wazazi wanapokufa. Lakini akiwa na umri wa miaka 15, Suri anaorodheshwa nambari 4 ya orodha ya vijana matajiri zaidi duniani. Blue Ivy Carter ana utajiri wa dola bilioni 1 sawa na bilioni 126 ya Kenya. Kwa hivyo ni nani mtoto tajiri zaidi Amerika? Blue Ivy anaongoza orodha ya watoto tajiri zaidi Amerika. Kwa hakika hakuna njia bora na rahisi ya kuwa tajiri kuliko kuzaliwa katika familia tajiri. Blue Ivy ni mtoto mmoja mwenye bahati baada ya kuja duniani kupitia familia iliyofanikiwa zaidi ya hip hop, Beyonce na Jay-Z. Inaaminika kuwa utajiri wake uko juu ya dola bilioni 1 na unaendelea kukua, na kuna uwezekano mkubwa atashikilia mtoto tajiri zaidi duniani. Prince George Alexander Louis. Alexander Louis ana thamani ya takribani dola bilioni 3 kufikia mwaka wa 2021, sawa na bilioni 218 ya Kenya. Alizaliwa Julai 22 mwaka 2013. Prince George pia anajulikana kama Prince George wa Cambridge. Utajiri wake ni matokeo ya kuzaliwa katika familia ya kifalme. Prince George ni mtoto wa kwanza wa Prince William Duke wa Cambridge na mama yake Catherine Duchess wa Cambridge. Dada yake mdogo Princess Charlotte pia ni kati ya mabilionea wachanga zaidi ulimwenguni leo, hivyo anaorodheshwa nambari 2 duniani. Na hapo basi huyu akiwa wa pili na akiwa wa pili, nambari 1 ulimwenguni ni binti huyu anayefahamika kama Prince Charlotte. Prince Charlotte wa Cambridge amemshinda kaka yake mdogo kwa kuwa mtoto tajiri zaidi duniani akiwa na wastani wa kuwa na thamani ya dola bilioni 5, shilingi bilioni 530 ya Kenya. Alizaliwa Mei 2 mwaka 2015 na ni binti wa pili wa pekee wa Prince William, Duke wa Cambridge na Catherine Duchess wa Cambridge. Prince Charlotte ni wanne mfululizo wa kiti cha enzi cha Uingereza. Kufikia hapo sina budi ila kulitia jamvi. Tukutane wiki ijayo kwenye makala ya historia ya soka. Langu jina Kakasila, inshallah.